Na kliniki pamoja na maafisa wa maabara wameishtumu serikali kuu na serikali za kaunti kwa kukosa kutilia maanani matakwa yao licha ya kugoma kwa zaidi ya mwezi mmoja. Maafisa wa maabara wanalalamikia malipo duni na kutotambuliwa kama wahudumu wengine wa afya. Wahudumu hao wa afya wamesisitiza kuwa watakuwa kwenye mgomo hadi pale matakwa yao yatatekelezwa.
Inatubidi tuwepo katika mgomo kwa sababu ile dhamira yetu haituruhusu kuendelea kuona wagonjwa ambao tunatakiwa kusaidia wakidhaabika na wakiteseka wasipate huduma wanazozihitaji kwa sababu serikali haijawekeza na haijaajiri wahudumu wa afya wa kutosha.
These people have worked in contracts for 15 years. 15 years is enough years for somebody to work in a contract. Right now, these people have worked for more than 5 months without salary. The ministry is quiet. The ministry do not know that these people are suffering.
Monday, we are going to withdraw all our services from the National Blood Transfusion, from the National Public Health Lab, the members that are working in KEMRI, the Research Institute, National Public Health Lab, we are going to withdraw our services. Because if we can have a strike for 1 month and the employer is not ready to sit on the table. We were called by the Ministry of Labor to sort these issues sometimes back. The ministry did not come. The chair of governors not even send a representative.